Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yapo bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Bwana, leo nakuletea update hii hapa. Hii hapa bwana inahusiana na mzee mzima Harmonize Konde Boy Jeshi. Bwana, na pia vile vile tutazungumzia ile issue ambayo ya kuzungumziwa na rais. Sasa bwana, ni kwamba kama unakumbuka ni kwamba siku ya Nyerere Day rais alitamka kwamba anatamani Harmonize angegombea ubunge kule Tandaimba. Sasa kule Tandaimba kuna mbunge. Sasa yule mbunge wa Tandaimba amezungumza maneno baada ya kuona kama vile kiti chake hivi kinanyemelewa na Harmonize. So kitu kilichotokea ni kwamba baada ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli kwenye mkutano wa hadhara mjini Ruangwa huko Lindi amekusema kwamba anatamani msanii Harmonize awe mbunge wa jimbo la Tandaimba Ahmed Katani kwa kupitia chama cha CUF. Ni kwamba amefunguka kuhusu kauli hiyo. Ya kule Tandaimba bwana kuna mbunge anafahamika kwa jina la Ahmed Katani. Ni mbunge kupitia chama cha CUF, na yeye sasa amezungumza maneno machache tu kuhusiana na swala hilo la Harmonize kutamani kupendekezwa kuwa mbunge na rais, na pia vile vile Harmonize naye pia ameshakubali na amesema kwamba swala hilo analifanyia kazi. Kwa hiyo katika kinyang'anyiro cha ubunge Tandaimba mwaka huu ni kwamba Harmonize naye atakuwepo. So mbunge huyo ambaye kwa sasa hivi ndiye anayeongoza jimbo hilo la Tandaimba, katika mkutano huo wa rais ni kwamba alisema kwamba la kumalizia na wapongeza wasanii. Hapa haya yalikuwa ni maneno ya Rais Magufuli. Baada ya kumaliza mkutano ule alisema haya kwamba la kumalizia na wapongeza sana waimbaji hawa wakina baba, lakini nampongeza sana Harmonize Rajabu Abdul ambaye sijui anatoka jimbo gani. Watu wakajibu kwamba anatoka, rais aliuliza anatoka jimbo gani huyu? Watu wakajibu kwamba anatokea jimbo la Tandaimba. Mbunge wa kule ni nani? Alihoji rais. Rais watu wakaeleza kwamba rais akaendelea kusema kwamba ningetamani sana Harmonize akagombee kule akawe mbunge wa Tandaimba. Hayo alikuwa ni maneno ya Mr. President kuhusiana na swala hilo. Sasa basi mbunge mwenyewe sasa amefunguka na kusema hivi. Na mbunge huyo wa sasa hivi wa Tandaimba amesema kwamba hayo ni mambo ya kawaida sana na ni haki ya kikatiba kwa mtu yoyote yule aliyetimiza umri wa miaka 18 kugombea nafasi yoyote ya uongozi kwa kupitia chama chochote cha siasa. Hivyo basi yeye wala hana shaka wala hana wasiwasi, alikuwa tu amelala ndani ametulia. Kilichomsumbua tu ni kwamba watu walikuwa wanampigia simu baada ya kauli ile kutoka kwa mheshimiwa rais, lakini yeye anasema kwamba hana wasiwasi na chaguzi zake zote, huwaga marais, mawaziri huwaga wa kutoka CCM huwaga wanaingia pale Tandaimba katika uchaguzi na vitu vingine kama hivyo, huwaga wanahudhuria, lakini still yeye huwa anashinda. Na pia vile vile akaongezea kwa kusema kwamba Harmonize ambaye ameshawapa watu magari mjini, lakini huku kijijini kwao huko ni kwamba kulikuwa kuna wanafunzi wanapata tabu, yani kwa darasa moja wanasoma wanaingia walimu wawili, yani kunakuwa na ubao mbele na ubao nyuma, walimu wawili kutokana na uhaba wa madarasa. Lakini yeye amefanya mabadiliko na ameenda kujenga shule zenye madirisha ya vioo. Kwa hiyo yeye hana wasiwasi kuhusiana na hilo, yuko tayari kwa uchaguzi. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha una comment, una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, dondosha maoni yako kwamba je, Harmonize anafaa kuwa mbunge Tandaimba? Na je, anaweza akampindua mbunge aliyopo sasa hivi wa CUF? Dondosha maoni yako, twende pamoja. Bwana, hii ni East Drama. I'm your boy Pablo_Montana. Let's go.